Tanzania is a lovely country. Lovely country with a lovely people that I've known for many, many years. If we all value this togetherness approach, we will all make a better world.
Machi 30 mwaka 2024, baada ya visiwa vya Mafia, Zanzibar, na sasa ni rasmi ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Hii ni meli kubwa ya kitalii The World ikiwa na zaidi ya watalii 150 na wasaidizi wake zaidi ya 300 na ushe hivi, ikitia nanga ndani ya jiji la Dar es Salaam.
This morning we met your director of tourism. Every Tanzanian must appreciate what they have. You have a great country, you have a great environment to work with, and I think your unique selling points must be put in the forefront. But it's not only the responsibility of the government, it's the responsibility of each and every Tanzanian. Believe in your people, believe in who you've elected to put there, and then work together as one to make Tanzania succeed.
Mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii TTB Ephraim Mafuru akiwa na takribani majuma mawili tu ndani ya ofisi mpya kama mkurugenzi mpya mkuu wa TTB, naye yuko hapa.
Juhudi za Mheshimiwa Rais za kuifungua Tanzania na hasa kwa jinsi ambavyo aliweza kutufungulia kupitia Tanzania The Royal Tour imeweza kutusaidia sana kuweza kutangaza bidhaa mbalimbali za utalii. Tunapoongelea utalii wa meli na hasa ukanda wa pwani, hiyo ni bidhaa mojawapo. Tutaiposition bidhaa hii vizuri na wale ambao wanakuja kuitumia bidhaa hii watapewa huduma inayostahili. Hivyo ndio tutakavyoweza kufanya segmented execution of tourism products with specific campaigns targeting specific tourist attractions. Mimi natarajia private sector wachukue fursa hii. Ni nini kinatuzuia leo kuweza kuwa na floating restaurant hapa? Yaani ile jioni watu wanaingia kwenye boti ambayo ni restaurant, wanakaa wanapiga msosi, wanaangalia mandhari ya jiji la Dar es Salaam.
Hapa ni ndani ya jiji la Dar es Salaam na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time. Ciao.